Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Naitwa John Ongito. Nimekuwa katibu wa CHAUMMA mkoa wa Mwanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 2025 nikiwa na hudumu kama katibu wa mkoa CHAUMMA. Kwa sasa mimi ni afisa habari na taarifa kwa umma mkoa wa Mwanza. Chama kimegeuzwa sehemu ya vipato vya viongozi wakuu wa chama. Tulikuwa Golden Tulip, ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka huu. Tuliitwa makao makuu ya chama kwa ajili ya kuwapokea kina Salum Mwalimu na Kigaila. Jinsi walivyokuwa wanajinasibu kwamba wako G55, nafikiri mliona hizo taarifa. Na kweli tulienda mpaka makao makuu tulivyoitwa kwa wito wa dharura. Tuliwapokea wale viongozi na walikuwa viongozi 9 ambao siku ile tuliwapokea. Kitendo kilichofanyika siku ile Golden Tulip ni kwamba tuliwapokea, na siku hiyo hiyo mliona viongozi wetu wakuu wote walijiuzulu, akabaki mwenyekiti tu ambaye ni Hashim Rungwe, ndio mtu pekee aliyebaki kwenye chama. Tumekuwa na changamoto nyingi sana tokea jamaa walivyohamia kwenye chama hiki. Tumekuwa watu wote wa zamani tumekuwa tutambuliwi na hawa viongozi wapya ambao wamefika. Walivyofika walianza shughuli za kurugenzi ili nafasi zile ziwatoshe, maana wao walikuja na wakasema kwamba wanataka waendeshe chama. Na mkataba uliokuwepo ni kwamba wao na sisi tulikuwa tunashirikiana. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba walivyokuja kwenye chama wote tulitolewa, watu wa zamani, CHAUMMA ile ya zamani. Wamekuja wapya, wakaanza zile kurugenzi, wakagawana vyeo vyote ambavyo vilikuwepo. Watu wa zamani pia wakawa sasa watambuliki. Imetupa changamoto, alafu sio mimi tu, ni mikoa mingi sana ambapo hii tatizo lipo. Ukiwa kiongozi hautambuliki kama wewe ni kiongozi, lakini wanatumia wale wa Chadema waliohamia CHAUMMA ndio walikuwa wanapewa shughuli nyingi. Kilichofanyika ni kwamba hata hela ya chama ikitoka, viongozi wanaonufaika na zile hela za CHAUMMA ni viongozi wale wakuu wa juu tu. Kwa hiyo pale hakuna chama, ina maana kukaa pale kama wewe ni mpinzani, pale unafanya tu kazi za CCM ambapo ndo wanashirikiana nao kwa 100%. Nafikiri mlimuona John Mrema alivyotuita siku ile kwamba kuna G55 ambao walikuwa wanahamia CHAUMMA, lakini tulivyofika tulihoji kwa nini hao watu walisema wako wengi na wako zaidi ya 55, lakini jibu tuliokutana nao kwamba wengine hawajawa tayari. Mwishowe tukapokea watu 9 tu ambao tuliwapokea, na mpaka sasa hivi hata ukiwahoji hakuna watu wengine waliohamia tofauti na hao G55. Kwa hiari yangu leo nimeamua kutoka CHAUMMA, Chama cha Ukombozi wa Umma, na kurudi kwenye chama changu cha Chadema ambapo nilikuwepo hapo awali kabla sijaja CHAUMMA.
Sasa huyo mtu ni porojo tu. Sasa alipaswa aseme tunashirikiana na CCM kwenye nini? Kudidimiza vyama vya upinzani ni kufanya nini? Yeye ameona kwenye chama ambacho hakishiriki uchaguzi kimeshadidimia tayari kabla hata ya kudidimiza. Sasa yeye anasema kudidimiza tena upinzani ni kufanya nini? Maana hatuna muda wa kujibizana naye mtu wa namna hiyo. Tunatibu watu wanaoongea vitu vyenye hoja. Sasa mtu anasema chama kimegeuka ya uchumi cha viongozi, ni mtu anatangaza, na yeye alikuwa kiongozi. Kwa hiyo na yeye ni sehemu ya hao wanufaika, angewaeleza amenufaikaje. Huyo sidhani hata kama aliwahi kuwa kiongozi wa CHAUMMA, maana kiongozi wa CHAUMMA hawezi kuongea hivyo, kwa sababu kuja Mwanza, aliyefungua mkutano wetu ni mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza ambaye ni kiongozi wa zamani.
Nimefurahi kumpokea kamanda aliyepotea njia, amerudi kundini, na hiyo ametumia haki yake ya kikatiba. Kwa hiyo tumempokea kwa furaha. Naamini kuna wengine zaidi watakuja ambao walifuata upepo, ambao upepo huo haukuwa na maana yoyote. Watarudi ndani ya chama chao ambacho ndio chama kinachoaminiwa na wananchi. Kwa hiyo kama kuna wengine bado walikuwa na sita, tunawakaribisha warudi nyumbani. Hata Kigaila tunamwambia arudi, hata Salum Mwalimu akimaliza shughuli zake arudi. Sisi tunampokea kwa sababu tunaamini kwamba Chadema ndio inayoenda kuikomboa hii Tanzania.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.